Asifiwe, amina. Kwa jina naitwa mtumishi wa Mungu Godfrey Mwalongo, napatikana katika huduma Emmanuel Ministry. Leo tena kwa somo linahusu ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake Biblia? Ndoto ni lango kama malango mengine ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake, ili Mungu apate kumwokoa yeye na wengine. Usidharau ndoto. Wengi wamedharau ndoto, hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Ndoto, Mungu anakuonya mambo yale yatakayokupata baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe na wengine. Mungu anakuonya mambo hata yatakayopata wengine baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe, waombee na wengine hao walioota kwenye ndoto. Leo tunajifunza somo linahusu ndoto. Ukiota ndoto unakunywa maji baridi au zile juisi au soda, ice cream, wengine wanapenda kuita barafu. Unakunywa juisi, soda au maji baridi, maji baridi. Mungu anakutazamisha, anakufahamisha kwamba unaingia msimu, unaingia kipindi ambacho unakwenda kupokea thawabu yako au malipo au tuzo kwa ajili ya kazi uliyokuwa unaifanya kwa watu na kwa Mungu, kwenye kazi yako, biashara yako, taasisi yako, kwenye kampuni yako, hapo kwenye ofisi yako, unakwenda kupokea malipo au thawabu kwa kazi uliyokuwa unaifanya kusaidia watu, kufanya kazi, kuwahudumia watu kwa Mungu na kwa watu. Mungu anaitambua hiyo kazi yako, unakwenda kupokea malipo au thawabu. Unakunywa maji baridi au unakunywa juisi au unakunywa soda au unakunywa barafu au ice cream au zile wanaita barafu au ice cream. Mungu anakujulisha unakwenda kupokea thawabu au malipo ya yale uliokuwa unafanya kuwahudumia watu hapo kwenye biashara yako, taasisi yako, kwenye kampuni yako. Usione ulikuwa unafanya kazi bure ya kuwahudumia watu wa Mungu, kuhudumia wengine walikuwa ni watu, wengine ni watu wa Mungu, watu wote ni watu wa Mungu, lakini Mungu anakuambia unaenda kupokea thawabu au malipo kwa ajili ya yale uliokuwa unafanya kwa watu au kwa Mungu. Kipindi hicho manabii wengi na mitume wengi walikuwa wanapita katika wakati wa majangwa na misukosuko ya wapinzani na wapinga Mwenyezi Mungu na mambo ya Mwenyezi Mungu. Unaingia kipindi ambacho kutokana na upinzani wowote uliokuwa unajitokeza hapo kwenye kazi yako, taasisi yako, kampuni yako, lakini wewe hukukata tamaa, uliendelea kuhudumia watu na uliendelea kufanya kazi ya Mungu na uliendelea kufanya kazi ya kuhudumia watu kama ulivyoajiriwa. Mungu anakuambia imefika wakati unaenda kupokea thawabu, malipo au tuzo yako, au wanasema wengine mafao yako, mafao yako. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo 10 mstari wa 40 na kuendelea, Biblia inasemaje? Biblia inasemaje? Anayempokea nyinyi, anawapokea nyinyi, anayewapokea nyinyi ananipokea mimi, na ananipokea mimi anampokea yule Baba aliyenituma. Anayempokea nabii kwa sababu ya nabii atapata tuzo la nabii, thawabu ya nabii, malipo ya nabii. Anayempokea mtu mwema kwa sababu ni mtu mwema atapokea tuzo la mtu mwema. Kweli nawaambieni, yeyote anampa mmojawapo wa wadogo hawa watumishi wangu kikombe cha maji ya baridi kwa sababu ni mfuasi wangu, hakika hatakosa kamwe kupata tuzo lake, kupata thawabu ya kupata malipo yake. Unakwenda kupokea malipo kwa kazi hiyo hiyo unaifanya hapo ya kuhudumia watu, hiyo ofisini kwako, kazi yako, taasisi yako, kampuni yako, unakwenda kupokea thawabu ya malipo au mafao yako au malipo yako kwa sababu umetambulika kwamba ulifanya kazi ya kuwahudumia watu. Kweli nawaambia, yeyote anayempa mmojawapo wa wadogo hawa kikombe cha maji ya baridi kwa sababu ni mfuasi wangu, ni mtumishi wangu, ni nabii wangu, ni mtendakazi wangu, hatakosa kamwe kupata tuzo lake. Hujachelewa bado. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaokoka, utajua muda sahihi na wakati sahihi Mungu anakwenda kukupa tuzo lako. Usiache kuhudumia watu hapo kwenye kazi yako, biashara yako, taasisi yako, kwa sababu thawabu yako, malipo yako utayapokea. Fanya vema, fanya vema kama Mwenyezi Mungu anakuona. Uwe na hofu na Mwenyezi Mungu. Omba rehema, omba toba. Ukiona huna hofu na Mwenyezi Mungu, hujali chochote. Omba rehema, omba toba ili Mungu ujue muda sahihi na wakati sahihi kwamba wanadamu wote tutapata malipo, tutapata tuzo ya kile tunachokifanya, malipo au mafao au fungu la kile ulichokuwa unakifanya kwa watu na Mungu. Hujachelewa bado. Usiache kusubscribe, bonyeza kitufe cha kengele kwa yale yote Mungu anakujulisha upate kujua muda sahihi na wakati sahihi. Mungu anakutaka ufanye kazi kwa moyo, ili Mungu kwa moyo na kwa imani na kwa uaminifu, ili Mungu aje akupatie tuzo au thawabu au malipo au mafao yako au fungu lako au thawabu au malipo yako kwa hicho unachokifanya kwa watu na Mungu. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu akijalia uwe na wakati mwema. Amen.